Tokea swali limekushinda, basi usianze kujihukumu, kwa sababu wanaotunga mtihani kuna maswali ambayo wanajua ili atakaye jibu lazima ale mweleka, tena ni mweleka wa mende. Kwa hiyo kuna maswali yako makusudi ya kuonesha kwamba ni mtihani wa taifa. Set goals. Don't revise alone. Don't revise. Usikae peke yako. Wale ambao mmetoka mashuleni, inawezekana nyumbani uko peke yako, lakini kuna jirani au muda wa mchana una mtihani asubuhi, basi kaa discuss na wenzako. Unapo discuss na wenzako wanakujengea confidence. Kwenye discussion kuna vimaneno vya utani utani vinapita. Ah, bwana tumeshafaulu bwana, mtihani ndio huu, tumeshafaulu. Ubongo unasikia na unakupa ujasiri zaidi. Don't allow panicking. Don't allow what? Panicking. Usikubali kuanza kujitathmini na kuruhusu panic. Siku zote ukihisi una wasiwasi, jiambie maisha huwa yana njia mbadala. Inawezekana mtihani wa kwanza haujafanya vizuri, lakini mtihani wa pili nitafanya vizuri. You have to forget the first exam na kusema kuna njia mbadala. Inawezekana swali fulani limekushinda, lakini kuna maswali matano umejibu vizuri. Don't allow yourself to panic. Wengine wanaanza kufikiria nikiwa kwenye mtihani nikishindwa. Usiruhusu kujadili kushindwa. Sisi tumeletwa huku kushinda. Na kushinda inawezekana wewe ukapata C3 lakini ukawa rais ajaye. Sisi tuna mtu ambaye tumemaliza naye 2003 alipata A8 na B2. A8 na B2. Kwa hiyo alikuwa na division 1.7. Mimi nilipata division 1.13. Yeye alikuwa na 1.8. Lakini nikikutana naye sasa hivi ninaangalia zile A8 zimeenda wapi? Kwa sababu ilifika muda hata kazi afanye, yupo tu nyumbani. Amechanganyikiwa na akili zake. Kwa hiyo you don't have to worry eti nahitaji A. Huenda wewe si hiyo ndio inakupeleka kuwa mchumi mzuri. Don't allow yourself to panic. Wengine mnaingia kwenye mtihani mnaanza kufikiria nikifeli baba ataniambia nini? Baba atanifanyaje? Mama atanifanyaje? Huenda unamfikiria mama ambaye anakusababisha upaniki wakati mama mwenyewe ni darasa la 4. Kwa hiyo lazima mtengeneze mazingira, huyu ni darasa la 7 hata nisumbua. Kwanza hana uwezo wa kuniuliza mtihani wangu. Akiniuliza mimi nitamuuliza wewe ulisoma darasa ngapi? Mwingine unamwogopa baba yako, kumbe baba yako hata hujawahi kuona hata mtihani wake hata mmoja. Usianze kupanic eti kuna wazazi. Na daima wazazi huwa wako nyuma yetu, wanakuangalia unahitaji nini. Na ndio maana wanafunzi ambao tuko hapa wamerudia mtihani, wazazi wamewaruhusu kwa sababu tayari ulishamuonesha nia kwamba mimi nataka kusoma. Kwa hiyo usianze kujenga taswira. Mara nyingi familia zetu huwa zinakuwa upande wetu. Na unapoingia kwenye mtihani, amini kwamba wako upande wako. Lolote zuri watafurahi na wewe, lolote baya watasononeka na wewe. Usianze kujenga majibu, kujitengenezea majibu afu unaweka mkononi mwa vichwani vya wazazi wenu. Wazazi wanatusupport. Na wala usiruhusu muda wa kuwasemeza.